Hapa nipo na MZEE Mwenda, mmoja shabiki maarufu wa Simba, naye atuambie mtazamo wake kuelekea mchezo wa kesho. MZEE Mwenda,
Halo.
mambo vipi bwana?
Halo, safi kwema.
Tuambie. Mimi niko vizuri kabisa, nipo vizuri kabisa, homa ya jiji inazidi kupanda. Hapo kesho dhidi ya mtani wako Young Africans, unauonaje mchezo?
Yanga wako kifua mbele, lakini sisi hatuko tayari kwa sababu umeona mavurugano, yaani tunasema ule ukweli, timu ya Simba haiko vizuri 100% naipa watani wangu ya Yanga kwa sababu wamejiandaa vilivyo na wana hali iko juu, lakini Simba umeona ni watu wa kusuasua. Kwa hiyo tusitafute mchawi, wachawi tujiangalie wenyewe, viongozi tuliopewa dhamana ya klabu ya sasa.
Lakini mmeenda kuweka kambi Zanzibar. Simba akiendaga Zanzibar na kuaga na matokeo mazuri sana akicheza na Yanga.
Hiyo mtu asikudanganye, ilikuwa zamani ukiwa na wachezaji wenye hali, wenye spidi, wenye uwezo, lakini tukachukuliwa mimi mkono wangu tukapelekwa Zanzibar, tukawa timu nzima, tukawa sisi tumejiandaa vipi, kukutana na vijana hapa Ndondo Cup na pamoja na upepo wa Zanzibar haitasaidia. Mpira siku zote ni maandalizi, ndugu yangu, tusidanganyane, tufike tuseme ukweli, acha kuficha ficha. Hii siasa ya mdomo tata haisaidii, tuwe wazi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kesho uwanjani utaenda?
Sitoweza kwenda uwanjani nikafanye nini?
Kwa hiyo kesho hauendi uwanjani?
Mimi ni kocha, siwezi kwenda kuangalia, kwenda kuumia zaidi, naweza nikapata presha nikadondoka.
Lakini Simba ni timu yako pendwa kabisa MZEE Mwenda, hutaki kwenda kuiona ikicheza?
Naipenda Simba lakini tumewakabidhi sio watu wa mpira, ni watu wa kajanja janja. Sasa hayo ni maumivu. Kwa nini ukiwa unalijua jambo, kwa nini ufanye hivi? Hakuna habari yoyote. Simba ndiyo ina viongozi wakubwa wanaiongoza, lakini hawako tayari kisoka, wako kiubabaishaji. Kwa hiyo hakuna habari mpya. Ni kwenda kupoteza kipigo, naweza nikapata blood pressure nikadondoka uwanjani.
Aya. Do. Aya, shukrani sana bwana MZEE Mwenda kwa kuungana nasi hapa kwa njia ya simu kutoka huko Manzese, na kila laheri kuelekea mchezo wenu hapo kesho.
Asante, kazi njema ndugu yangu.
Aya, asante sana. Mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kutokuwa na imani na timu yao.